Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Aunty Ezekiel, Rich Mitindo, Jacqueline Wolper. Mashabiki wamemshambulia vikali Aunty Ezekiel kwa tabia hii ya kila posti ya shemeji yake Rich Mitindo, mme wa Jackie, kuwa anaandika komenti yake, na Rich Mitindo amekuwa akimjibu mara kadhaa anti wa Ezekiel, jambo ambalo limewashangaza watu wengi. Juma Lokole akaona aje atie neno lake kwenye moja ya posti hiyo. Mashabiki wamemshambulia vikali sana wakidai ya kwamba huenda kuna jambo nyuma ya kapeti, huenda kuna kitu nyuma ya pazia. Ikumbuke kuna sekeseke ambayo ilishawahi kutokea siku za nyuma, ikisemekana ya kwamba anti anadeti na shemeji yake Rich Mitindo, jambo ambalo lilipelekea vita kubwa kabisa kati ya Jacqueline Wolper na Aunty Ezekiel. Kama shabiki huyu hapa alikuja akaandika maoni yake akisema ya kwamba kwani dada ni lazima komenti kila posti ya shemeji yetu? Ni swali nauliza tu. Maana hapa Aunty Ezekiel ameweka emoji za makopakopa, afu Rich akamtagi Aunty Ezekiel naye pia akaweka emoji ya makopakopa. Lakini kuna posti nyingine hapa namuona Aunty akiwa ameweka emoji ya makopakopa pia. Na posti nyingi sana Aunty anakuwa anaweka emoji ya makopakopa, imaanisha kuna upendo ndani yake. Lakini Juma Lokole yeye baada ya kuona mashabiki wamemshambulia sana Aunty Ezekiel, naye akaamua kutia neno lake akisema ya kwamba, akianza kwa emoji za kucheka akasema kwamba wabongo bwana, kweli msiolijua ni sawa na usiku wa kiza. Kisha akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji za kukimbia. Msiolijua ni kama usiku wa kiza. Akaendelea kwa kusema kwamba Aunty na Rich ni mtu na mwanaye, sasa mnataka wafanyeje? Aunty na Rich ni mtu na mwanaye, sasa mnataka wafanyeje? Ka wabongo jamani. Akaweka emoji za kunyosha mikono. Wabongo jamani, akaweka emoji za kunyosha mikono. Aunty akaja akakomenti akasema wangese sana, haya wacha mwalimu mkuu, kisha akaweka emoji za kunyosha mikono. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ni kweli anamzoea shemeji, hivyo Wolper kitamkuta kitu kama cha Tunda na Whozu. Mashabiki wanadai ya kwamba kweli amezidi kumzoea shemeji kihivyo, sio poa kabisa. Unaambiwa Oprah chunga sana lisije likaukuta jambo kama la lililomkuta Tunda kwa Whozu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ndio maana sina rafiki katika maisha yangu, akaweka emoji za kunyosha mikono. RIP mama, akaweka emoji za kunyosha mikono. Nimebaki na washikaji wawili tu, baba na mwanangu, Mungu awatunze. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tumetoka mbali, tumemfuata DJ. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nimekumbuka kilichomkuta Whozu na Tunda. Usicheze na Bongo Movie. Anakumbuka watu wa Masepetu alivyosepa na kijiji chake, akimwacha Tunda akiwa anabaki anashangaa, hivi ni kweli? Maana kila posti ya Whozu, kila posti ya Tunda, Sepenga alikuwepo akiwasifia sana, lakini mwisho wa siku akasepa na kijiji. Lakini haya makopa kopa sio bure jamani, kusa chunga sana, huenda akasepa na mume wa mtu ka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kile kiti cha Farao alichokiacha apewe Juma Lokole. Kile kiti cha Farao alichokiacha apewe Juma Lokole, hata kikiwa cha miba utakalia bila kuchomwa popote. Popote. Unaambiwa kile kiti inapaswa apewe Juma Lokole. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila kweli apunguze shobo hata kama ni shem, lakini kwani humjui ni mwizi wa wanaume wa watu? Kwani hamfahamu kwamba ni mwizi wa wanaume wa watu jamani? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ugombanishi tu sasa, mtu asikomenti kwa shemeji yake. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwa nini akomenti makopakopa? Kisha naye akaweka emoji za makopakopa. Hatutaki siku hizi hakuna undugu, asije akapita naye.
Why ya komenti makopakopa? Hatutaki hilo swala. Siku hizi hamna ushikaji wala undugu, asije akapita naye. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.